Sijawahi kwenda kliniki. Ilikuwa ni saa 1 kweli ilipofika usiku, ilikuwa ni Jumatatu. Nikaenda kweli nikachimba shimo, nikamzika mtoto wangu.
Kwa sababu ulikuwa ukimuuliza mara mbili, anavyokujibu Mungu anajua.
Ye kumzaa na kumzika eneo hili, kwa kweli hapo amekosea.
Sema ukweli kwamba alimzaa huyo mtoto na amemfukia maeneo haya. Nikamwambia nani alikusaidia? Akaniambia ni mimi mwenyewe. Je, nani alikupa huo ushauri? Akaniambia ni huyo mama aliyomsaidia kumzalisha.
Mbana zaidi, tukamwambia eleza ule ukweli kabisa, ili tuone tunakusaidiaje. Basi baadaye akakiri kwamba naomba kwanza mnisamehe kwa kusema uongo.
Utaratibu mama alitakiwa awe ameanza kliniki na akajifungulie kliniki na ni hospitali, sio nyumbani.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Moivaro Kati, kata Moivaro, jijini Arusha. Kuna tukio ambalo limejitokeza katika maeneo haya baada ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Elizabeth Pasco, ana umri wa miaka 28. Mwanamke huyu amejifungua mtoto tarehe 6 ya mwezi huu wa 4, lakini alichokifanya baada ya kujifungua mtoto huyo alimzika yeye peke yake. Na hayo yamejiri baada ya majirani kuhoji, kwa sababu mwanzo Elizabeth alionekana akiwa mjamzito. Baadhi ya wananchi wengine wakahoji na mtoto alikuwa haonekani pia. Walivyomuuliza wakaita pia viongozi wa serikali ya mtaa. Mwisho wa siku wakabanwa. Elizabeth akaeleza kwamba mtoto huyo amemkabidhi kwa baba yake, amekwenda kumzika, lakini wakamhoji zaidi, baadaye akabadilisha maelezo kwamba amemzika katika eneo hili la migomba. Tumezungumza na Eliza, ameeleza kwamba mtoto wake alifariki akiwa tumboni, hivyo hakuwa na jinsi nyingine, akaamua kumzika. Lakini ametusimulia pia, ameeleza kwamba ugumu wa maisha umepelekea yeye kufanya maamuzi hayo.
Elizabeth Pasco, mtoto wangu nilijifungua amekufa. Baada ya hapo, baada ya kujifungua mtoto amekufa, nikamwita jirani yangu nikamwelezea, na yeye akaja akaona mtoto amekufa kweli. Ndo nikamuuliza kwa hiyo nafanyeje? Nikamuuliza kama mama mtu mzima, kama mama yangu, akaniambia mpigie baba yake na mtoto. Nikamwambia baba yake na mtoto hapatikani tena, sina mawasiliano naye. Nikamuuliza kwa nitafanyeje sasa? Akaniambia cha kushauri itabidi tu umzike hapa hapa. Ilikuwa ni saa 1 kweli ilipofika usiku, ilikuwa ni Jumatatu ndio. Nikaenda kweli nikachimba shimo nikamzika mtoto wangu. Ni huyo tu mama ndo nilimwambia. Kuna watu tu walikuja, mwenyekiti na viongozi wengine walikuja, wakaanza kuniuliza kwamba wewe ulikuwa mjamzito, sasa hivi ujauzito hatuuoni na mtoto hatumuoni. Ndo nikaanza kuwaelezea. Mimi nilivyotoa hayo maelezo ndo waliyafanyia kazi, akaanza kuwasiliana na watu wengine, ndo maana mpaka imefikia hapa. Kwa sababu ilitokea tu ghafla, nikaanza kuumwa tumbo, nikawa najisikia vibaya. Naishi mwenyewe na mtoto wangu. Baba yake na mtoto yupi aliyekufa au yupo Kenya. Mimi nilijifungua tu mtoto amekufa, alifia tumboni. Ni kwa sababu ile kuumwa ilitokea, baadaye nikawa najisikia damu inatoka, niko ndani, baadaye nikawa nimejisikia hali ya kusukuma. Ndio maisha yangu mimi naishi tu na mtoto wangu, maisha yangu ni ya vibarua. Ni hivyo tu, kiufupi maisha ni magumu. Ni kutokea tu kumwamini mtu kwamba labda huyu naweza nikatengeneza naye maisha, lakini hamna mtu ambaye waga ana kipimo kwamba utajua kwamba itafikia mahali huyu mtu atabadilika na kufanya hivi. Najua kweli watu hawawezi kuamini, lakini mimi sio mtu mjinga kwamba nibebe mimba Niteseke na mimba yangu, vibarua, jua langu, mvua yangu, kila kitu ni changu, halafu mtoto mimba ifikishe miezi 9 afu niue. Najua watu hawawezi kuniamini kweli, hawataamini, lakini ni Mungu pekee ndo ataamini. Labda hata kama kuna uwezekano wa vipimo, sawa, vipimo vifanyike, lakini mimi mtoto wangu sikumuua na nilitamani sana, ndio maana nilipambana mpaka mimba ikafikisha miezi 9. Kwa nini nisitoe hiyo mimba ikiwa changa? Nitaendelea tu kuongea hivyo hivyo, wakuamini aamini, asiponiamini basi, lakini mimi sikuua. Mimi mwenyewe naumia kumpoteza mtoto wangu.
Ilikuwa tarehe 6 alienda kazini. Ana watu anawapikia huko wanaojenga. Kaja akaingia ndani. Kuingia ndani akajifungia. Mimi nikabaki niko kitandani nauliza mtoto, mama sharudi? Eh. Yuko wapi? Yupo ndani. Kamuite. Sababu ilikuwa sio kawaida yake. Kaja akaniambia mama anasema anaumwa tumbo. Anaumwa tumbo eh. Baba siku nilikuwa naumwa sana. Nikasema Mungu wangu, ni tumbo la namna gani? Ni la uzazi la kawaida? Nikanyanyuka mdogo mdogo, nikachukua fimbo nikaenda mlangoni kwake. Nikaenda nikaita, akanyamaza kimya. Nikaita, akanyamaza kimya. Nikaita, akanyamaza kimya. Hofu ikanijia. Sababu mtu huyu alikuwa anaogopa kwenda kliniki. Hakwenda kliniki kweli. Ameogopa akaamua kuzaa au alikuwa anazaa akafa. Nikaa na hofu amekufa yuko hai. Kila ninavyomuita hapana, kila ninavyomuita hapana. Kweli nilishikwa na roho ya wasiwasi, nikatoka mpaka getini kumfuata mama mwenye nyumba hapo dukani ili aje anisaidie. Nikamkuta mama kafunga duka, hayupo. Ilikuwa mida ya saa 10 na tuseme saa 1 kasoro ya jioni. Nikaja nikaita tena, nikarudi tena, nikakaa huko nje, mwisho nikaja tena nikaita, akaitika. Alivyoitika basi ndo kidogo roho ikafanya nini? Nini Mama Gray? Akasema mimi naumwa jino. Alivyonijibu jino, hakutaka kunitia wasiwasi. Nikamwambia jino, akaniambia umeshatumia Vivian kama kawaida yako? Akaniambia nimeshatumia, nimetulia kidogo. Nikamwambia haya, ngoja mimi nirudi ndani. Sasa mbona nakuita unanyamaza? Hakunijibu. Nikaja zangu ndani, nikaingia nikalala. Lakini bado natetemeka kwa ule wasiwasi nilikuwa nao. Basi wakati nimekaa dakika 20 ni nyingi kusema kweli. Nimekaa hapo kitandani nikaona mtu amekuja tin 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 tin. Akapiga magoti akaanza kulia. Nini jino linazidi kuuma? Nini? Nishazaa lakini sio riziki. Nikasema basi nikashtuka. Basi nikabembeleza bembeleza, nikamwambia sasa inakueje? Hebu twende nikaangalie, nikashuhudia kama ni kweli. Japokuwa macho yangu kidogo yana shida. Nikamwambia twende. Akanishika mkono tukaenda. Hata sijaingia ndani. Nikasimama hapo mlangoni, washa taa akawasha. Nikasimama hapo kwa nikaangalia nikakuta kiumbe kimelala wapi? Nikamwambia sasa inakueje? Wasiliana na baba watoto. Kama hakuna taarifa kamili za baba watoto atakazokupa, basi angalia wafuate mama mwenye nyumba kama atatusaidia tufanya nini, tuzike hapa hapa kwake. Kweli mimi kumuona yule mtoto mimi nikaa natetemeka tu. Nikarudi zangu ndani, kama ndo ugonjwa ulizidi. Yaani nakwambia ndo pressure ilizidi babangu, nisikudanganye, mimi ni mzazi. Basi nikarudi hapa kitandani. Sasa kilichoendelea, alivyokuja nikamuuliza Magrey vipi? Alichonijibu baba mtoto ameshachukua kile kiumbe sasa. Nikamwambia Alivyoniambia baba mtoto ameshachukua, mimi nikaona afadhali.
Afadhali. Kwa sababu ulikuwa ukimuuliza mara mbili anavyokujibu Mungu anajua. Sina macho, sikumzalisha mimi, kuja hapa ameshamaliza yeye, mpaka amekuja hapa sikashamaliza. Mimi nienda kushuhudia tu, wala kushika hata damu. Alikuwa ana nani, anasukuma ana ndio nakuja kumuuliza wewe ulivyokuwa nakuita, akaniambia ndio nilikuwa hali sio hali. Kwa huyu dada ninavyomwangalia kweli kazaa, na kama amezaa kiumbe kimekufa. Kwa sababu mimi nakuja kumchunguza baada ya tukio kutokea, akaniambia mama, mimi nilikuwa nalijua kwamba mtoto wa tumboni ashakufa. Ulijueje? Akasema nilikuwa nikilala hivi anaangukia huku, nikilala huku anaangukia, apige tena mateke. Nilienda maabara nikapata ushauri, niende hospitalini nikapigwa operation au nitulie mpaka kwenye makisio ya tarehe hiyo. Lakini mtoto alikuwa anasema, yeye mwenyewe alisema kwamba mtoto alikuwa ameshafia tumboni, ila mimi operation ilikuwa sitaki, ndo nikaomba Mungu, Mungu akanisaidia mpaka siku hiyo, lakini mtoto alishakufa tumboni. Nilikuwa na taarifa hizo, kwa nini hukusema? Nikasema nitawatia hofu, sitaki kuwapa watu shida.
Majina yangu naitwa Frida Francis, ni balozi 21. Hizi taarifa nimezipata kwa mtendaji. Akaniambia kwenye shina lako kulikuwa kuna mama mmoja ni mjamzito na sasa hivi hiyo mimba haionekani. Naomba uende hapo kamuulize hiyo mimba iko wapi. Ndio nimefika hapa, bahati nzuri nikamkuta, nikamwambia dada, samahani, ulikuwa wewe ni mjamzito, mimi nachotaka nataka mtoto. Akaniambia mtoto nilimzaa, bahati mbaya kuwa ni riziki, nikampa babake akampeleka Kenya kumzika. Tukamwambia maiti inaweza kutoka hapa mpaka Kenya bila kibali? Akaniambia ndivyo ilivyo. Nikamwambia usitudanganye, sisi ni watu wazima, wewe sema ya ukweli ili tukusaidie. Ndo akasema ukweli kwamba alimzaa huyo mtoto na amemfukia maeneo haya. Nikamwambia nani alikusaidia? Akaniambia ni mimi mwenyewe. Je, nani alikupa huo ushauri? Akaniambia ni huyo mama aliyomsaidia kumzalisha, ndo alimpa huo ushauri amzike. Kwa hiyo mtoto amezikwa maeneo haya haya. Nikamwambia uliweka hata kwenye boksi? Akasema sijaweka hata kwenye boksi, ni kwenye kanga tu. Haya, ulimuhusisha mwenye nyumba? Sijamuhusisha kwa sababu ni wambea sana wa Moivaro, ndivyo alivyoniambia. Yakaishia hapo. Kwa hapo kwa kweli hatutajua, kwa sababu huenda ilikuwa ni usiku mnene au hatujui ni mchana au ni usiku, hatujui. Kwa hiyo yeye mwenyewe na Mungu wake ndo atajua kwamba mtoto amemnyonga au amezaliwa amekufa. Sisi hatujui. Ni ukweli kabisa amezaa, tuliona mimba, ni ukweli alikuwa na mimba na ni kweli amezaa mtoto. Hapana, hapana. Ni kosa kubwa sana. Pia na huyo aliyomsaidia huko nyumbani ni mkunga kujitegemea. Sio wa hospitali, hajasomea hiyo kazi, ndio yuko kule ndani. Kweli kama mtoto alikufa au hajafa au alimbania miguuni hatujui, maanake amejifungua mwenyewe na wewe mkunga kujitegemea. Labda tumuulize huyo mkunga kujitegemea kama ni ukweli au ni uongo, sijui. Baada ya kuwa wakali, baadaye tukashuka tukamwambia wewe sema ya ukweli tukusaidie, yaishie hapa hapa. Ndio akasema nimemzaa mtoto, nimemfunikia hapa, nimemzika pale. Umepata wapi nguvu ya kumzika huyo mtoto na umejifungua saa hiyo hiyo? Na ulipata wapi jembe? Akasema nikabeleshi nikakuta hapo nje, nikachimba chimba tu kidogo nikamfukia. Haya, hatuwezi kumwamini kama ni ukweli mzigo ulienda au mzigo aliuchimbia. Hapo kuna utata kidogo.
Twa Bira Hassan Bira, mwenyekiti wa mtaa wa Moivaro Kati. Asubuhi nilipigiwa simu na mtendaji wa mtaa huu wa Moivaro kwa tukio hili la leo. Mimi nilikuwa sina taarifa, lakini tukaona kwamba mwenyekiti na kamati yako mfuatilie hili jambo. Kwa hiyo tulikuja mpaka hapa kufuatilia na tulimuona huyo mama mhusika, tukamuita, tukamhoji. Kwanza alidai kwamba ni kweli alikuwa mjamzito na alijifungua bahati mbaya, mtoto alikuwa si riziki. Lakini tukamwambia umejifungua mwenyewe? Akasema nilisaidiwa na bibi mmoja alikuja kunisaidia, lakini mtoto alikuwa ameshafariki. Na baada ya hapo tukamwambia sasa ilikuwaje huyo mtoto hata kama ni si riziki yuko wapi?
Akadai kwamba nilimtafuta baba wa huyo mtoto tukamkabidhi. Kwa hiyo ameondoka naye usiku. Baba anafanya kazi Nairobi. Lakini tulimbana zaidi, tukamwambia eleza ule ukweli kabisa, ili tuone tunakusaidiaje. Basi baadaye akakiri kwamba naomba kwanza mnisamehe kwa kusema uongo. Mimi kweli baada ya kujifungua mtoto alifariki, na baada ya hapo nilishauriwa nikamfukia. Nikamwambia umemfukia au umemtupa mahali? Akasema nimemfukia. Tukamwambia basi twende utuonyeshe mahali ambapo umemhifadhi. Ndio tulikuja naye, kwa hiyo tukagundua mahali ipo mhifadhi ambapo ni hapa nyuma hii migomba kwenye ile pembe pale. Kwa hiyo baada ya hapo hatukuwa na kumhoji zaidi baada ya kuchukua hatua zingine kama hizo unazoziona sasa hivi. Kosa lake kwanza, kwa sababu kama ulikuwa mjamzito na umejifungua au umepatwa na uchungu, ina maana hata taarifa kwa majirani hakuna, kwamba taarifa tu kwamba jamani niko kwenye hali mbaya sasa. Na hata hivyo tena kama amefariki, usitoe taarifa hata kwenye mwenye boma, yani mwenye nyumba asijue au majirani wasifahamu. Ufanye ile tukio ufukie mwenyewe. Tulimueleza ulichimbiwa na nani shimo hili? Sasa nimechimba mwenyewe kwa kutumia beleshi. Kwa hiyo kosa ni hilo tu kwamba kwa nini sasa hakutoa taarifa. Sasa hilo sisi hatuwezi kudhibitisha kwamba alikuwa hai au alifariki, sisi hatujui. Lakini vyombo vinavyohusika vingine vitaangalia kwamba hivi alizaliwa akiwa hai au alikuwa ameshafariki, wao watajua, lakini sisi hatuwezi kujua. Kosa alilofanya kwanza, hata kliniki hajawahi kuhudhuria hata siku moja. Kwa hiyo kwanza ni kosa kujifungulia nyumbani, lakini sasa huwezi kulala kwa sababu alipopatwa na uchungu hakuna aliyetoa taarifa. Kwa hiyo amefanya kama alivyofanya mwenyewe, akamuita jirani kama huyo bibi aliyokuja akamsaidia, ndio ilifikia hapo, lakini sisi tusingeweza kunani zaidi hapo. Wito wangu mimi labda kwa mabinti au wamama wajawazito wote, kwamba ukishaona sasa ujauzito umeingia, hebu hudhuria kliniki kuanzia ile siku ya kwanza mpaka utakapojifungua. Huo ndio ushauri wangu.
Ni jirani wa hapa ambaye kuanzia juzi nilianza kusikia kwamba huyu binti anaonekana akifanya shughuli zake na akiwa sio mjamzito. Lakini kwa sababu na mimi ni jirani, nilishaona kwamba ni mjamzito, na kwa vile ni mtu mzima nilishaona kama tumbo limeshuka kwamba ni wakati wa mtoto kuzaliwa. Basi nilinyamaza hiyo juzi, jana ikavuma zaidi, lakini kama kiongozi nikakutana na viongozi wenzangu na ndio tukafika kwake asubuhi leo. Kilichotushangaza ni kwamba lazima mwanamke akiwa ni mjamzito na amefika kujifungua, lazima tuone mtoto, au kama kuna tatizo lolote lilotokea tutagundua. Tuwezi kuamini kwamba alikufa, hajafa, ila tulichoamini kwamba ulikuwa mjamzito na sasa mtoto yuko wapi? Naye ndo akasema kwamba mtoto wake alifariki na alichukuliwa na baba aliyomzaa. Lakini tuliendelea kumhoji kiundani kama uongozi, na baadaye akakiri akatuonyesha kwamba alivyofariki alimzika usiku huo huo. Utaratibu, mama alitakiwa awe ameanza kliniki na akajifungulie kliniki na ni hospitali, sio nyumbani. Kwa hiyo ndio maana na sisi tuliendelea kumhoji maswali kama hayo unaoniuliza, na tukafikia mwafaka wa aamue kutueleza tu baada ya kutudanganya sana. Lakini alisema alisaidiana na jirani yake chumba kingine hapo, alimuita akamsaidia kujifungua, na baadaye mtoto alipofariki walishauriana wamlaze pale kimya kimya, mtu yote asijue basi. Kwa hiyo naye mwenye nyumba alisema hajawahi kushirikishwa swala la hilo, ila alishangaa kwamba mbona hana mimba.
Kuna rafiki yako, huyu ni rafiki yangu, anafanyaga kazi zake vibarua vibarua, anapata kula yeye na mtoto wake. Sasa mimi taarifa za yeye ku mimba amezaa mtoto akazika zimenishtua. Kwa hiyo mimi ndo nikaona nije kumwangalia yeye, ni kweli. Nikamwambia rafiki yangu, nini umefanya? Akaniambia ah, wewe waache tu watu waongee, maana Mungu ndo anajua. Nikamwambia sasa umefanya nini? Kwa nini umefanya? Nikamwambia basi nyamaza, wewe tulia, sheria ifuate nini mkondo wake. Mimi imeniuma binafsi kwa sababu kwanza ni mwanamke anayejitafuta mwenyewe, alafu pili ana mtoto wa kiume, ana mtoto mdogo. Nimekuja hapa nikimuulizia mimi ule mtoto yuko wapi? Ananiambia yuko huko tu. Kwa kweli nimeumia binafsi, nimeumia sana, na mimi hapa ni kwa wajomba zangu. Kwa hiyo kosa alilofanya ni kuzalia nyumbani na huyo mkunga wake wa kujitegemea kumzalisha hapa.
Hospitali hapa iko karibu, dispensary iko hapo tu, iko maeneo karibu, kiasi kwamba hata kwa mguu mtu unafika na unazaa mtoto wako salama. Kama sio riziki ni sio riziki, inajulikana hospitali. Ye kumzaa na kumzika eneo hili, kwa kweli hapo amekosea. Ndio hilo tu, hajanishirikisha. Kwanza nimeshangaa tukio, kumbe mimi nikajua kwanza ni la leo leo, kumbe tukio kuanzia tarehe 6, ina maana imechukua muda mpaka watu kujua. Kwa mimi hajanishirikisha chochote kuhusu habari ya hivyo na hivyo. Unajua mara nyingi sio kuonana marafiki, lakini sio kuonana mara kwa mara, kila mtu ana shughuli zake. Kwa mpaka nje kugundua kwamba mimba hamna, tarehe 6 ni juzi tu, sio siku nyingi. Ndio hivyo. Kwa kweli kwa wanawake wanafanya hivi, kwanza ni makosa. Kwa sababu kwanza huduma ziko karibu na huduma ya mama mjamzito ni bure. Hamna gharama yoyote. Ina maana mtu ukienda kliniki uchungu umekushika, hamna ile kwamba leta hiki leta hiki, hamna. Yaani ukienda hospitali unapata huduma bure kabisa. Kwa hiyo sio vizuri watu waende hospitali. Ndio maana mama mjamzito anashauriwa akigundua tu ana mimba aanze kwenda kliniki. Tayari uchungu unakushikaje nyumbani? Kadi ya kliniki tayari makadirio. Makadirio imefika, hujapata uchungu. Hujasikia uchungu. Nenda kafanya ultrasound. Daktari atakwambia njoo siku fulani au utaelewa, utaelezwa tu, maana madaktari si tunao.
Ni mpangaji wangu, alikuwa mjamzito, mara ghafla jana namuona hana tumbo. Sikuuliza chochote, nikaendelea na mambo yangu ili leo asubuhi nimfate. Nikaona uongozi wa serikali umenifata. Na uliponifata ukaniuliza kuna binti alikuwa mjamzito hapa kwako, nikamwambia ndio. Ukamfuata binti. Tulipofika akaulizwa na balozi, ulikuwa mjamzito, mtoto yuko wapi? Akawa kama anataharuki taharuki. Baadaye kuulizwa akasema nilijifungua mtoto kwa bahati mbaya akarudi. Nikashangaa, maanake ni kitu ambacho sijasikia. Wakaniuliza, je, una hiyo taarifa? Nikamwambia sina hiyo taarifa. Ulizwa huyo mtoto ulimpeleka wapi baada ya kufariki? Akasema mtoto alichukuliwa na baba yake. Tukashangaa. Akasema, tukamwambia nani alikusaidia wakati ukijifungua? Akasema ni jirani yangu Mama Lea. Tukamfuata Mama Lea. Kufika pale kwa Mama Lea, Mama Lea akasema kweli aliniita akiwa anajifungua, nikamsaidia, lakini nikamwacha akiwa anaendelea. Aliponiambia babake mtoto anakuja kumchukua. Pale akiwa anahojiwa akasema ngoja niseme ukweli. Akasema kweli nilijifungua, baba hakumchukua mtoto amemzika hapa. Hii nilipata taharuki kubwa, maanake ni kitu sikutegemea. Wakaondoka na viongozi wakaenda kuonyesha mahali amemzika. Nimesikitika sana sana sana, kwanza kwa yule mama na familia yake, kwa sababu wangenifuata kuniambia kuna jambo linaloendelea huku, lakini hao wamenyamaza, wakaamua kuniwekea mtoto kwenye migomba. Kikweli kimeniuma. Niliwahi kuongea na huyu binti nikamwambia una hivi na ile, nikamuuliza kuhusu hali yake, muhusika yupo? Akaniambia ndio, muhusika yupo. Nikamwambia basi ukipata changamoto yoyote, ukipata shida yoyote wewe niambie. Tukawafikiana hivyo, na akaniambia anaenda kliniki Tengeru. Lakini leo nashangaa kusema hajaenda kliniki. Mimi nimesikitika, maanake sijui dada alivumilia maumivu kiasi gani na alisaidiwaje. Elezo yule mama alisema kama wiki mbili, mara aseme wiki, mara siku tatu. Kwa hiyo sikuelewa sasa kama alifia tumboni alitolewaje? Hapo ndo nilishindwa kuelewa. Huyo mtoto alitolewaje kutoka tumboni.